Kenya ni superpower ya Afrika. Kuna watu wa ajabu ajabu, watu wa kuvunja marekodi. Angalieni msichana pia huyu amevunja tena world record ya kushikilia miti hivi kwa 72 hours. Wandugu zetu ambayo wanajaribu ati kupambana na sisi wa Tanzania, ati nyinyi pia mko sawa. Jamani, hamwezani na Wakenya. Wakenya, we lead, others follow. Kenya tukikuja hata kwa mambo ambayo mataifa ya kigeni wanategemea Kenya sana. Angalia Amerika, waliangalia dunia mzima, ni Kenya tu ndio wanaweza kumwambia askari yake kwa vile ni well trained waende kule Haiti. Mbona hakuambia Waganda ama hakuambia Watanzania ama hakuambia wa Nigeria? Waliitwa Kenya. Na hata saa hii kwa dunia mzima Kenya ndio imejaa na watu mataifa mbali. Hebu angalia taifa kama Russia. Russia inachukua Wakenya kwenda kusaidia kupigana vita na Ukraine. Mbona hakuchukua wa Zimbabwe? Mbona hakuchukua wa Egypt? Mbona hakuchukua wa South Africa? Wakenya huko pia wako. Kenya, waachana na Kenya tu. Kenya, wacha tu Kenya iendelee iitwe Kenya bwana.
Leo tukiwa tupiti huku hata story tupige story.
Tunachapa kazi. Tunapiga story.
Watu wanachapa tu mastori.
Alafu tukae kama hatujui.
Si ati unakaa sasa, unakaa ni kama uko mochari ama tunangoja kuona mwili.
Kazi kwaje? Kazi kwaje majamaa? Kazi kwaje?
Kila kitu iko bie bro.
Kuna mtu analalamika huko? Si kazi tunaendelea vizuri?
Analalamikia nini? Si ndio bro?
Nani anakupea unga kwa familia?
Hakuna kazi poa, hakuna kazi poa kama hii. Hapa
Kama hii.
Yaani kama
tumefika,
Ni wapi unalipa hiyo
umelala
hakuna
pesa?
umelala bro.
kutoka hapa.
Yeah.
Tuko hapa 24/7.
Ushalad. Hizo story zingine ni watu wako na story za Abunuwasi.
Wanakaa ukae huko, wanakaa ukae huko kama.
Hizo story za Abunuwasi.